Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, leo inshallah tunaanza sura mpya baada ya kumaliza Surat Tariq, na tukitizama tokea mwanzo wa juzu ya 30 mpaka kufika katika Surat Tariq, mambo ya kiyama na ushahidi wa kwamba siku hii itakuwepo na kufufuliwa watu na adhabu na starehe za peponi. Hapa sasa hivi kidogo inaingia katika masala nini? Masala ibadat, maslaha risala, ujumbe uliokuja kama unavyoona mwisho hapa, dhikr kubwa kubwa, sabih isma rabbikal ala, na kwamba kuonesha kwamba Uislamu ni mmoja, inna dina inda Allahi lislam, dini kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu tu. Inna hadha, haya yote baada ya kueleza mwisho, inna hadha la fi suhufi alula, hasi mageni haya yamo katika nini, kurasa na vitabu vilivyokuja kabla, suhufi Ibrahima Musa. Kwa nini kataja Ibrahim? Kwa sababu ndo Ibrahim abul anbiya, baba mitume, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambiwa itafute ile dini ya Nabii Ibrahim, na kwa sababu ni kizazi cha Nabii Ibrahim kwa upande wa Ismail, sio Ishaq. Ishaq Bani Israili wamekuja, Ismail ndio baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi nabii, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ibnu dhabihain? Ibnu dhabihain taban kisa maarufu kwamba alijitolea mzee Abdul Muttalib kwamba mimi mnanicheka kwa sababu sina watoto wengi, nikipata watoto 10 moja nitamtolea muhanga kwa miungu yetu sanamu. Ndio alipofika kuzaliwa Abdullah mtoto wa 10, tena haya ahadi uliyoweka mchinje mtoto. Sasa wakati kutekeleza ndio kugumu. Utekelezaji fanya nini? Akaenda kila kwa kila nani makuhani wote akamsikiza, chinja ngamia 100, gawa chakula, wacha watu wale mpaka wasahau, itakuwa tena ushafidia. Ala, hilo kweli jepesi. Hakuja tokezea Maka kulishwa watu kama siku alivyokaa, akaanza kulisha watoto wa watu wa Maka na Abdul Muttalib kwa ajili ya nini? Kunusurika mwanaye asichinjwe. Kwa mchezo damu nzito kuliko damu ya ngamia kwa kuchinjwa, hasa kuliko maji hapa, kuliko damu ya ngamia. Wakatoa bwana. Basi huyu ndio alikuwa dhabihi alawal, mchinjwa. Mchinjwa wa pili Nabii Ismail, kama kisa ilivyokuja katika surati Safat, wafadainahu bidhibhin adhim, Mwenyezi Mungu akamtolea fidia badala yake, akashuka ngamia mwingine akachinjwa. Ikawa mzee Ismaili naye akapona kuchinjwa. Alikuwa mtihani mkubwa kwa Nabii Ibrahim kwa mujibu wa kisa katika surati Safat. Kwa hivyo huyu dhabihu mwanzo babu yake mkuu Ismail kutokana na Ibrahim, na babu yake mdogo huyu hapa Nabii nani, kwa kumzaa Abdullah, na Abdullah akapona asiuliwe, dhabihu wa pili pia. Kwa hivyo mtu sasa ukisikia ibnu, mtoto wa dhabihain, anakusudia mtoto wa Abdullah ibn Abdul Muttalib na mtoto nani? Ismail, kwa babu mkuu huko. Tayib. Kwa hivyo hapa sasa hivi tunaona hata mfumo wa maelekezo yaliokuja katika aya hizi yanakwenda kwenye mambo ya risala, mambo ya dhikri, mambo ya dua pia, ikiwemo pia na kumtakasa Mwenyezi Mungu na kumtukuza kama ilivyokuja katika aya mwanzo, sabbih isma rabbikal a'la. Sura hii makia ya Maka, na kushuka kwake, kwanza kuja kwake ni baada ya sura nini? Surat Tariq, na kabla Surat Al-Ghashia, sawa. Lakini katika kuteremka kwake imeteremka baada takwir, baada idha shamsu kuwirat, na imeshuka kabla ya lail, wal-layli idha yaghsha. Na kushuka kwake ilikuwa thamin nuzulan, kushuka kwake ni ya 8. Kwa hivyo unaweza kupata picha kwamba nini, katika sura za mwanzo mwanzo, kipindi cha mwanzo cha wahi, sura hii imeshuka. Hasa ilipokuwa sasa hivi anahimizwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu sana, sabbih isma rabbikal a'la. Ukiona aya inaanza vipi? Sabbih isma, itakasi jina la nani? Isma rabbik, jina la baba Mola wako mlezi.
Al-A'la, aliye juu kabisa. Taban tutaelezea zaidi kule kwa juu kuna kusudiwa nini. Sabbih isma rabbika al-a'la, kama ilivyokuja katika athar, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi al-eidain wal-jum'a, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma katika idi mbili. Idi mbili alikuwa akisoma katika idi ndogo na idi kubwa, Akisoma sabbih isma, akimalizia kwa akifalishia nini wahal ataka hadithu al-ghashiya. Na wa idha ijtama al-jum'a al-eid wal-jum'a fi yawmin wahid qaraa bihima, kama ilivyosema katika athari kwamba zikija ikaangukia Idi siku ya Ijumaa anasoma katika zote mbili. Na kuna taban hadithi nyingine, wa innahum yujamiun, kuna mnaweza kila mmoja akasali pamoja Juma na Idi ndio pamoja, mshakutana mara moja inatosha. Sisi tunakusanya asubuhi na Juma, Idi na Juma tunasali pamoja. Ikifika tena wakati wa dhuhuri tena kasali dhuhuri, sasali Juma, inayumkinika. Lakini wengine wakubali, tuna jamii zote mbili, tunakusanya zote mbili. Almuhimu kwamba sura hizi sabbih isma rabbika al-a'la, kwa mujibu wa athar inayofuatia baadaye, hal ataka hadithu al-ghashiya, ni sura ambazo zikisomwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Juma na katika Idi mbili, na kwamba ilipoteremka sura hii akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ij'aluha fi sujudikum, ij'aluha fi sujudikum, isomeni katika kusujudu kwenu. Unakwenda unasujudu subhana rabbiyal a'la. Na ilipotamka katika surati Al-Waqi'a mara mbili, katikati na mwisho kabisa, fasabbih bismi rabbikal azim. Msabbih, sabbih jina, ulitakase jina la Mola wako mlezi lilokuwa adhim, tukufu. Akasema ij'aluha fi ruku'ikum, ifanyeni iwe katika rukuu yenu, ij'aluha fi ruku'ikum. Tayib, idhan Mtume saa salam ametufundisha kwamba tunaporukuu tuseme subhana rabbiyal azim, na tunaposujudu tuseme subhana rabbiyal ala. Unamadhimisha Mwenyezi Mungu katika rukuu, alazama lillah. Kwa hivyo unamadhimisha kumadhimisha na kumtukuza zaidi katika rukuu, lakini unapokuja katika sujud unampaisha Mwenyezi Mungu awe juu kabisa, subhana rabbiyal ala, hata kwamba wewe unakuja zako chini kabisa na Mwenyezi Mungu huwa al-ala, unta fi adna makan, pahala pa chini kabisa kwenye ardhi panaposujudu, wa huwa al-ala. Kwa hivyo umejidhalilisha zaidi. Unajua mtu kubend kujipinda na kwenda kusujudu chini, udhalilifu mkubwa kwenye kusujudu. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu ukijidhalilisha kwake ndio anapokuinua zaidi, anakuinua zaidi. Naam, kwa sababu hakuna kujidhalilisha ila kwa Mwenyezi Mungu tu basi. Kwa hivyo akasema nini? Jaalia hii katika sujudikum na subhana rabbil azim jaluha fi rukuikum. Sabbih isma rabbika al-ala. Sabbih, itakase. Itakase nini? Al-ism, jina. Itakase jina rabbika. Arububia haina bimaana nini ya malezi, Mola wako amekulea. Na khairu tafsir limaana tasbih li rabbika al-ala, kwa kuja baadaye alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a. Madhali imekuja alladhi ni ambaye, basi lazima ina alaka na ile ilivyoelezwa mwanzo.
Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada. Tukitizama hizi baadaye tupozieleza, utaona kweli anastahiki kutakaswa na kutukuzwa, kutakaswa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana subhana wasabbih wasabbaha wayusabbihu ni mifumo iliyotumika katika Qur'ani katika sura 7. Hapa tumeona kule katika ukianza Al-Hadid inaanza sabaha na sabaha, na sura nini Hadidi pamoja na sura As-Saf. Alafu katika sura Al-Jum'a na nyingine ipi Mumtahina nini sijui, la sio Mumtahina, la sura baada al-Mujadila nini nakuja pale kuna yusabihu sabaha fi'l madhi ilikuwa ikimtakasa Mwenyezi Mungu ma fi samawati ma fi ardh. Ala, kumbe hii tasbihi si kwetu sisi binadamu. Sisi tuliokirimiwa na Mwenyezi Mungu tunatakiwa tumsabihi zaidi, lakini tunapitwa malaika full time wanamsabih full time wanamsabih kwa sababu wana uwezo huo. Wewe unaambiwa kila ukikumbuka wewe kazi yako kumdhukuru Mwenyezi Mungu, na kumdhukuru kwako pia ukikaa ukikumbuka mauti yako, ukirudi utakuwa na mkono mtupu. Lazima uchukue zawadi zako, uchukue vitu vyako unavyohitajia katika safari yako ndefu. Kwa hivyo safari ndefu, asafaru tawil, wazadu qalil, zadi vile vitu unavyohitajia katika safari yako. Si unahitajia amali salih nyingi, unahitajia ibada nyingi, dhikri nyingi, au sio? Ili kusaidia katika safari yako ndefu ya kukaa milele ya peponi au motoni, au sio? Wasafar tawil wazadu qalil, jaribuni kuzidisha. Kwa hivyo tukitazama sabaha lillahi, vimemtakasa zamani kabla yako wewe binadamu, ma fi samawati wa ma fi al-ard. Sasa zamani kwa sasa ifanye la yusabbihu lillahi, yusabbihu al'an, sasa yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Na ikiwa ni hivyo sabaha wa sabbih na mfumo masdar imekuja kwa kutumia subhana, imekuja aya moja hii subhana, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Ametakasika Mola, mara moja tumetumika subhana, na ikiwa mara moja imetumika hivyo na wewe Mwenyezi Mungu anataka na wewe ingia katika kundi la wenye kusabih, wenye kumtakasa na kumtukuza. Ndio kaambwa na wewe sabbih isma rabbikal a'la, fasabbih bismi rabbikal azim. Sawa? Kwa hivyo na wewe unaambiwa sabbih isma rabbikal a'la, na ukaambiwa katika sura Al-Waqi'a mara mbili fasabbih, basi sabbih, fasabbih bismi rabbikal azim. Alikuwa a'la juu, alfawqiyya, na alazim alazama, utukufu na ukubwa. Fasabbih bismi rabbikal azim. Kwa hivyo ukitizama unaposema subhana rabbiyal a'la, asila bainaka wa baina Allah, mawasiliano subhana rabbiyal a'la, Mola wangu aliyetukuka, subhana kutakasika. Tanzih, asli ya neno subhana manake tanzih, kumtakasa Mwenyezi Mungu. Yani kumtakasa vipi? Sisi binadamu tunajua sifa mbalimbali za kila kiumbe ambacho kinaweza kufika macho yetu kwenye kiumbe hichi, ikiwa kwa macho yetu, ikiwa kwa darubini kutazama vilivyokuwa mbali, ikiwa kwa nini darubini ndogo, electronic microscope za kuona vilivyokuwa vidogo kabisa. Kila ukitazama katika kila kitu aya, ishara kamili tosha ya kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu, utukufu wa huyu muumbaji.
Ukamilifu wake wa kila kitu, hana upungufu hata tone ya sifa yote katika sifa zake Allah unazozijua wewe binadamu na usizojua. Na hapa tunapata ile kauli sabbih subhana, na ukaambiwa sabbih isma rabbika al-ala, kumtakasa Mwenyezi Mungu. Neno la Kiarabu lilotumika kumtakasa, unasema tanzih, tanzihu Allah min kulli sifat allati la taliqu bijalalihi wa azamatihi, kumtakasa Mwenyezi Mungu na kila sifa ambazo haziendani na utukufu wake na uadhimu wake katika kila kitu. Na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu ametufundisha namna gani ya kumshukuru kwa kusema subhanallah. Tasbih moja katika mambo muhimu sana yanayokuchumia thawabu nyingi, ukitazama dalili mbalimbali kama tunavyosema siku zote, nasaha Mwenyezi Mungu kwa mtume wake alipokuwa karibu anaondoka duniani, kaambia nini? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. At-tasbih wastighfar, at-tasbih wastighfar. Naam. Fasubhanallah, anataka hina tumsuna wa hina tusbihun, ukiingia usiku, ukiingia mchana, subhanallah, na usiku time zote wakumhimidi wa hina tudhhiruna, inapokuwa dhuhur na time zote. Wa min al-layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila, tunasoma sio? Wa min al-layli, na part of the night, sehemu ya usiku, fasjud lahu, yani ingieni katika sala za qiyamu layl, wasabbihu, na mumsabih laylan tawila, usiku mwingi. Na alipoambiwa Mtume ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila, anapoambiwa qum al-layla maana yake nini? Maana yake umsabih kwa wingi katika sujud, na ukimsabih katika sujud unatia nini? Unatia shahna kahrabaia za imani, unatia nini? Unajaza chaji ya imani. Kila ukisali zaidi unazidi imani. Masahaba akaona huu mtindo huu ndio njia ya kuokoka huku, na wao wakawa wanajipinda, wakawa wanajipinda mpaka Mwenyezi Mungu akawaambia sasa kwamba inna rabbaka ya'lam, Mola wako mlezi anajua, annaka taqumu adna min thuluthai llaili wa nisfahu wa thuluthahu wa taifatun min alladhina ma'ak. Mwenyezi Mungu anajua kwamba unasimama, taqumu adna min thuluthai al-layli, a little below thuluth mbili, a little below 0.66, two thirds, yani 0.61, 0.59, 0.58, 0.5. Ikifika 51, ikifika 0.5 nisfahu ushaingia baina 0, 0.5 na 0.6666 ile two third, thuluth adna, chini ya pale 0.66, yani thuluth ya usiku, masaa 9 thuluth moja saa 3, thuluth mbili masaa 6, yani masaa 5 na nusu, masaa 5, masaa 5 kasorobo, 5 na robo, hizi zote katika nini, mpaka ikifika masaa 4 na nusu, ikiwa baina saa 2 na saa 11 alfajiri, saa 2 isha, masaa 9 usiku mzima, unusu yake itakuwa masaa 4 na nusu, masaa 4 na nusu ya saa, masaa kila thuluth moja masaa 3, adna min thuluthi wa nisfa wa thuluthahu, na thuluth yake. Sio wewe peke yako, walipoona umuhimu wake, wa taifatu min alladhina ma'ak, kundi lote lilikuwa pamoja nao. Mwenyezi Mungu anajua yote hayo, kwamba mmejua kwamba hakuna ila kusujudu, hakuna kufuzu ila kusujudu na kumsabih Mwenyezi Mungu. Atasbih jambo kubwa sana, na leo jambo la kuumiza moyo, sadikni, jambo la kuumiza moyo unapoona wewe baada ya sala zinatolewa kama cheche, subhanallah, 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 subhanallah. Wewe fanya mchezo ile neno subhanallah si maskhara, wallahi si maskhara. Na siku zote tunaambia jamani, bora bora cheo wenyewe watu waseme leo subhanallah, toa salamu tu. Ziko sunna za Mwenyezi Mungu chungu zima watu wafahamisha. Astaghfirullah tatu baada ya kutoa salamu katika faraidh, sala za fardhi, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kuna Allahumma la mani lima a'tayta wa la mu'ti lima mana'ta.
Wala yanfa'u dha jadd minka jadd. Halafu lete tena Ayatul Kursi, lete halafu lete subhanallah. Leo watu wa salamu tu, watu wana haraka wataka kutoka. Subhanallah, wallahi umalizi hata 7 au 8, alhamdulillah. Maanake anakuamrisha useme. Na mimi siku zote sifuati kinachoamrishwa katika sala. Unipeleka spidi yako kwa nini? Mimi nataka kulitaja subhana, subhanallah, nataka kulitaja. Unajua maana yake kumsabih? Wallahi kama unajua vilivyo utakwenda spidi unakwenda abadan. Si subhanallah, si alhamdulillah, si Allahu akbar. Haya unamtaja, unamtakasa Mwenyezi Mungu, unachanganya kama bisi kama subhanallah, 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 subhanallah. Hatuwahi, hakuna siku moja mimi niliwahi nikasoma 33 ikawa yule anaita subhanallah baada ya imam ikawa mimi nimepata spidi yake. Abadan. Unakwenda wapi? Wewe kila ukikaa sekunde moja zaidi basi thawabu katika msikiti. Naam. Kwa hivyo subhana rabbiyal ala ni sila baina kwe katika kumadhimisha, ta'dhim adh-dhati al-aliyya, dhati yake Mola ilikuwa hali ya juu kabisa. Kwa hivyo unaposema kwamba subhanallah, sabaha lillah, yusabbihu lillah, unamtakasa Mwenyezi Mungu Na asli neno ukitazama neno wa kullu fi falakin yasbahun, nini alaka baina yasbahun wa sabaha yusabah? Wa kullu fi falakin yasbahun, sayari manyota yote yako katika nini? Katika space huko juu vinaelea, ikiwa katika maji, ikiwa katika air, ikiwa katika space huko juu, kote katika sibaha, yani katika mwendo wa mbio haraka. Ina maana kwenda katika sehemu hizi na pia haraka, spidi, ndio maana yake sabaha, sabaha. Kwa hivyo unatakiwa na wewe usiwache katika haraka kumsabihi Mwenyezi Mungu. Na almusara, alinsan yusari'u fi tanzihi llah azza wa jalla, anajihimiza sana katika kujiharakiza na kuleta kwa wingi kama ipasavyo katika nini? Katika kumsabihi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukishajua kwamba subhanallah ni uwezo aliotupa Mwenyezi Mungu wa kuweza kumsifu yeye Allah, kwa sababu sifa zake hatuwezi kuzijua. Tunazijua lakini hatuwezi kuzikisia ukubwa wake. Asla hazina mfano, sifa zote zilizokamilika. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mema, ombeni kwa majina haya. Sisi katupa maana ya haya majina unaposema al-azim, mtu adhimu yule bwana masala, lakini adhamatu sasa na adhamatullah. Mtu karim, wallahu alkarim, karam, ukarimu wa mtu huyu sasa ukarimu wa Mwenyezi Mungu hawezi kuwa. Taib, alhayy, wewe uko hai, uhai wako sasa na uhai wa Mwenyezi Mungu. Huwa alhayy walmuhyi walmumit. Unaweza kumfisha mtu, unaweza kumkata kichwa, kumkata kila kitu, lakini huwezi kumfisha. Anafisha wallah, utamzuia tena abadan Allah. Wewe taktul walakin Allah yumit. Wewe unaua. Kazi utakayofanya mtu mpaka akatoka roho, basi wewe umeua. Anta qatalta, lasta lan wewe hujamuua, lan tumitahu, inma qatalta. Kwa hivyo ukizama sifa za Mwenyezi Mungu Alhayy walqayyum, kila sifa ina ni pekee katika nini kusifika kwake. Aljalal walkaram walrafa walrahma sifa zote nzuri. Unaweza kuomba kwa jina yote haya, lakini weke mbele kwamba Rabbi al-A'la, Rabb ar-rububiyya, subhana rabbi al-a'la. Kwa hivyo anaposema maneno kama haya yamekuja katika wakati ambao Makureishi wanaabudu masanamu Na haya masanamu waliokuwa wakiabudu, inakuja amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mtakase Mola wako bijalalihi wa adhamatihi, umtakase. Manake nini? Almushrikuna walikuwa wanafanya nini? Wanatakasa masanamu yao, Wakaita Lat wal Uzza wa Manata wa Hubal na majina chungu zima. Allata, yeye mnamuita Allah, sisi tunamuita Lat. Lat ndio Mungu wetu. Taibu Allah sisi Aziz Allah, sisi Allata kwa washirikina. Sisi kwetu sisi Al-Azim, wao wanasema Al-Uzza, Al-Mannan, wao wanasema Manat, wa Manata thalithata al-ukhra. Tena basi wote wa majina ya kike, miungu yao ya kike. Alakum dhakar wa lahu al-untha. Basi hata muone aibu. Nyie mmejichukulia sisi watu wanaume, mnapenda sana kuitwa wanaume. No, alakum dhakaru, Mwenyezi Mungu mmempa watoto wa kike, wa lahu al-untha. Tilka idhan qismatun dhiza. Huko kugawana wenu mgao wa dhulma, unamdhulumu Mwenyezi Mungu, astaghfirullah. Lakini ndio Mwenyezi Mungu anasema in hiya illa asma'un samaitumuha antum wa aba'ukum, haya majina tumeita nyinyi na wazee wenu na babu zenu wote. Ma anzala Allahu biha min sultan, hakuna hoja yote ya kuonesha uthibitisho wote wa kuonesha kwamba Allah amewaita majina haya yeye wenyewe. Ma anzala Allahu biha min sultan in yattabi'una illa dhann, dhanna tu, wa ma tahwa al-anfus, matamanio yao nafsi zao tunafanya hivyo. Na hidaya imewajia, walaqad jaahum min rabbihim alhuda, imewajia hidaya lakini hawataki. Kwa hivyo hapa anahimizwa Mtume katika sura hii ikiwa ya 8 kuteremka katika miaka mwaka wa mwanzo wa pili wa tatu ya mwanzo, halafu hii inamuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini wote wamtakase Mwenyezi Mungu, wasiwe wanaona mifano masanamu waliokuwa wakiabudiwa na Makureshi, mchezo mchezo tu. Allah asmaul husna, Allah la shabiha lahu, majina ya Mwenyezi Mungu wamtakase kwamba hakuna shabihun lahu, mwenye kushabiana Mwenyezi Mungu, laisa kamithlihi shay walam yakun lahu kufuwan ahad. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu na sifa zake na heshima yake katika kuhimizwa tena, msije mkataja pale ambapo si pazuri, pale pasafi, sio kana choni huko mkamtaja, illa fi amakin tayyiba at-tahira, sehemu nzuri na sehemu palipokuwa pasafi. Leo mtu ingia choni ukawa unasoma Qurani, haielekei, unamdhukuru Mwenyezi Mungu na wewe mwenyewe tizama, anakwenda hofu na kimbilia choni mbio, kawasha sigara yake mbio, nenda kwa shetani wenzio kule, maanake sigara ya shetani, au sivyo? Sigara utavuta, gazeti utachukua choni, unasoma, mimi na enjoy nikisoma gazeti, hasa ile peji ya pili kuna maudhui kadha kadha nakuja, anaingia chooni, wewe ana take time mwenyewe. Imam Malik alikuwa anachukia ile time anakwenda chooni, ni time ambayo hawezi kumdhukuru Mwenyezi Mungu, na watu wanakwenda chooni na masigara yao, nenda kwa mashetani wenzio. Maanake mtu akiwa chooni hapo sema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith, najikinga na mashetani dume na mashetani jike, khubth wal khaba'ith. Wewe sasa kwenda kwa mashetani wenzangu kavuta sigara pamoja na sigara, au sio? Subhanallah. Kwa sababu hii inakuwa ni tabdhir, sio israfu. Israfu ni kupoteza pesa katika mambo ya halali, lakini tabdhir ni kupoteza pesa kwa jambo, hata ikiwa sigara moja ile senti ngapi, shilingi ngapi, lakini haramu. Na israfu inakuwa ni katika vitu vya halali. Kitu cha 10,000 ukafanya ukanunua cha milioni au 300,000 au 200,000. 10,000 zipo, wewe utafuta 50,000 na 70,000 na vyote vizuri sawa sawa. Ile israfu hii halali na halali, lakini haramu sio kwa pesa nyingi, haramu hata kwa pesa ndogo. Sigara moja unaitia mdomoni ile, basi ishakuwa tabdhir. Wala tubadhiru tabdhira, sifanye mubadhirifu. Innal mubadhirina kanu nani? Ikhwana shayatin. Manake tabdhiri inakwenda sambamba. Sigara yako unayovuta si katika halali, katika jambo la haramu, basi tabdhir. Kwa nini kama ikhwana shayatin? Anayevuta sigara ende kwa ndugu zake, kaka zake shetani. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Kuna mtu anaweza kutoa hoja ya kwamba sigara sio tabdhir? Halali gani inapatikana?
Alafu kwa afya.
Naam, na afya, mambo chungu zima, la dharar wala dhirar, mambo chungu zima. Wala tulku biaidikum ila tahluka, sijipeleke katika kujiangamiza kwa mikono yenu wenyewe, biaidikum. Tayeb, hapa tutasimama inshallah, tutamalizia sifa za Mwenyezi Mungu ya aya ya mwanzo, wala tuondoke hapa mpaka tujue mwisho wake.
Kesho inshallah. Wabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.